Hii gemu ya mziki imetawaliwa na shetani. TV kubwa, redio kubwa zote duniani, ili zicheze mziki wako, zikupromoti uwe juu, lazima upigwe miti, sababu ni utawala wa shetani, ni utawala wa shetani mpaka Yesu atakaporudi. Ndio maana sasa hivi mabinti wa kike wanakuwa malaya kwa sababu ya iPhone, wanaendesha magari ya kukodisha ili waonekane wana magari. Watoto wa kiume wanapigwa miti, ma DJ watangazaji wanapigwa miti, wasanii wanapigwa miti. Kwa hiyo hata Wasafi, ndio maana niliachana nao, kwa sababu nilimwambia Lukamba, unakoelekea na sura yako nzuri nzuri, P Diddy lazima kupake mafuta. Na walipigwa miti, wanatafuta kolabo. Mimi nikiwa na 100,000 ni ya kwangu, inanitosha. Hiyo 100,000 ni ya Utatu Mtakatifu. Mwenyezi Mungu alisema kuwa na kiasi. Dunia sasa hivi ukiwa na tamaa tu utapigwa miti mpaka utajuta, utapigwa miti, sababu kila mwenye hela sasa hivi ni shetani. Watch your back. This is the Mambas 24, we live your life. Msanii ambaye namsifia anaitwa Sailili Kamkaze. Alikuwa wakacha akiwa kina Jux. Alishawishiwa naye aingie kwenye ushoga. Sailili akakataa. Anko Sailili Kamkaze, big up mwanangu, umemheshimisha babako, umemheshimisha mamako, wewe ni mamba. Sailili Kamkaze alikuwa kundi moja na kina Jux. Hawa wenzake watu wa kina Jux hawa wanapigwa miti kama mbwa wenye fungus. Goddamn shit. Goddamn shit. Respect God. This is Mambas 24. Anaitwa Sailili Kamkaze. Alikuwa wakacha akiwa kina Jux. Alishawishiwa naye aingie kwenye ushoga. Sailili akakataa. Anko Sailili Kamkaze, big up mwanangu,
Nimesikia hapa kwa masikitiko makubwa mnazungumzia yanayosemwa kwa mwenyekiti wenu, anavyosemwa, anavyoshambuliwa, anavyoambiwa.
umemheshimisha babako, umemheshimisha mamako, wewe ni mamba. Sailili Kamkaze alikuwa kundi moja na kina Jux. Hawa wenzake watu wa kina Jux hawa
Sasa ombi langu kwenu ni kusimama imara.
wanapigwa miti kama mbwa wenye fungus. Goddamn shit.
Ukweli mnaujua, ukweli mnaujua.
Goddamn shit. Respect God. This is Mambas 24.
Mdomo wa mwenyekiti.